Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, story kubwa ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali ni kumuhusisha mwanadada Zari the Boss Lady, mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz. Zimesambaa picha nyingi sana zikimuonesha mwanadada Zari akiwa ameenda Maka, yeye pamoja na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Na tunafahamu kipindi kifupi kabla tu ya kwenda Maka, basi Zari the Boss Lady alikuwa akiugua na ugonjwa ambao ulikuwa ukimsumbua. Mange Kimambi alianika wazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa kitu ambacho kinamsumbua Zari the Boss Lady basi ni hiyo shepu yake ya bandia ambayo aliiongeza, kwa sababu imeanza kumsumbua, na hiyo yote ni kutokana anatumia vidonge vingi sana vya kumsababisha makunyanzi yake ya uso yasionekane, kwa sababu tunafahamu mwanadada Zari the Boss Lady ni mtu mzima na ni mkubwa kidogo kiumri, lakini haonekani kama ni mtu mzima, na hiyo yote ni kutokana na vidonge hivyo ambavyo amekuwa akivitumia mara nyingi. Anaendelea kuonekana ana mvuto zaidi, lakini pia anaonekana bado ni msichana. Sasa baada ya kuugua kwa kipindi kirefu, Zari the Boss Lady inavyosemekana ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana baada ya kupona kwake akaamua kuelekea Maka, yeye pamoja na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Na swala hilo watu wengi sana wamelitafsiri baada tu ya Zari the Boss Lady kuugua, ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hali ambayo aliipitia ni hali ya tofauti sana na ilizua taharuki kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu Zari ni mtu ambaye anafahamika sana, lakini pia ana mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hilo limekuwa ni swala kubwa sana ambalo limeongelewa kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, kwa sababu pigo ambalo Zari alipigwa basi limemsababishia akamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo aliamua kwenda Maka na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Basi imethibitisha wazi kuwa Zari amejutia kitu ambacho amekifanya, kwa sababu sio Zari tu, wamekuwa ni wadada wengi sana, ikiwemo hawa wasanii wamekuwa na tamaa kubwa sana ya kuwa na shepu nzuri, lakini pia mionekano mizuri ya ngozi zao, na hivyo kutumia vidonge, lakini pia kuchoma sindano za kuongeza mashepu mbalimbali. Na kwa sasa hivi swala hilo limekuwa zaidi, na hata huku mtaani dawa za kuongeza shepu zimekuwa ni nyingi sana. Hata kama mtu ana kipato kidogo kuanzia 40,000 mtu anapata hizo dawa, lakini zimekuwa na madhara makubwa sana. Lakini watu wengi hawajafahamu hicho kitu, kwa sababu mwanzo unafurahia sana kuwa na hilo shepu zuri, lakini baadaye madhara yanakuwa ni makubwa sana, ikiwemo kupata kansa ambayo itakusababisha kifo. Sasa swala kubwa, Zari ameamua kuachana kabisa na hizo vitu na kudai kuwa hata kama atazeeka basi ache azeeke tu na wala sio kuendelea kutumia hivyo vidonge. Na unaambiwa daktari ambaye alikuwa akimhudumia Zari the Boss Lady mpaka akakaa sawa, basi amempa masharti kuwa asiendelee kuzitumia hivyo vidonge ambavyo alikuwa akivitumia vya kumsaidia kuondoa makunyanzi au kusababisha makunyanzi yasitokee katika sura yake. Zari kwa sasa hivi ana umri wa miaka 45. Sasa ukiangalia mtu wa miaka 45 ni mtu ambaye lazima awe ni marika ya umama fulani, lakini ukimwangalia Zari ni kama binti wa 2000 hivi, na sio kweli, kwa sababu Zari umri wake tayari umekwisha kwenda miaka 45, angetakiwa awe na sura fulani hivi ya tofauti, kwa sababu sisi ni binadamu tunakuwa, lakini imekuwa tofauti sana kwa Zari, yani anaonekana kama msichana wa 2000 hivi, na hiyo yote ni kutokana na hivyo vidonge ambavyo alikuwa akivitumia kwa muda mrefu. Lakini kwa sasa hivi ameahidi kumrudia Mwenyezi Mungu, na ili mradi tu amsamee kwa yale yote ambayo ameyafanya. Japokuwa kwa sasa hivi Anapitia kipindi kigumu kwa kutokana na ile hali ambayo alikuwa akipitia ya ugonjwa, ambapo alilazwa kabisa na kusababisha taharuki kubwa sana kwa watoto wake wote, kwa sababu Zari tunafahamu ni mama pekee ambaye anawalea watoto wake peke yake. Kwa wale watoto wa tatu ambao alizaa na mwanaume wake ambaye tayari ni marehemu, amewalea peke yake, amepambana kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi watoto walikuwa na wasiwasi kwa sababu ndiyo mama yao pekee ambaye wanamtegemea, ndiyo mama ndiyo baba. Lakini hawa watoto wawili wa Diamond, Tiffah pamoja na Nillan, Diamond anawahudumia vizuri sana na Zari ana mawasiliano mazuri na msanii Diamond Platnumz. Hilo ni swala kubwa ambalo Zari ameamua kuliwasilisha kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa kwa sasa hivi ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu na hataki kabisa kuendelea na mambo ya kidunia, kwa sababu amejifunza kwa kiasi kikubwa sana na Mwenyezi Mungu amemwelekeza kwa kutumia vitendo zaidi. Namna au hali ambayo aliipitia Zari ni hali ngumu sana, kwa sababu swala la ugonjwa sio swala la kufikirika, kwa sababu ni kitu ambacho au ni maumivu ambayo mtu anayapitia kwa kipindi fulani. Sasa Zari ameamua kuchagua njia sahihi, ambayo njia hiyo ni kurudi tu kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia hajaamua kurudi peke yake, ameamua kurudi na watoto wake, na alienda na Tiffah pamoja na Nillan Maka na kuamua kuhiji. Sasa hilo ni swala au ni maamuzi ambayo Zari ameamua kuyachukua, lakini pia mashabiki wengi sana ambao wanamshabikia Zari the Boss Lady wameamua kumsapoti na kumsifia sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kitendo ambacho ameamua kukifanya. Ni jambo zuri, lakini pia namna ambavyo ameamua kurudi na familia yake moja kwa moja. Na tumeshuhudia alikuwa na Tiffah pamoja na Nillan ambaye ni watoto wake wadogo, lakini wale wakubwa hakuweza kwenda nao huko Maka kuhiji, lakini ameahidi kuendelea kumrudia Mwenyezi Mungu na kuendelea kumwabudu namna ambavyo ataweza kwa kadri ambavyo atapata nafasi. Sasa huyo ni mzazi mwenzie na msanii Diamond ameamua kufanya maamuzi hayo. Sasa hatujajua labda ameamua tu kuongea kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu swala hilo lipite au mwaka upite. Huenda tukaona mambo mazuri sana kwa Zari kuhusiana na kurudi kwake kwa Mwenyezi Mungu. Tutashuhudia mambo mengi na akaunti zake za Instagram tutaendelea kuona mambo mengi, kwa sababu tulikuwa tukiona namna ambavyo anawalea watoto wake, anawafundisha miziki ambayo baba yao anaiimba. Sasa hatujajua ataacha kuwafundisha hiyo miziki kwa sababu amemrudia Mungu au ataendelea na mambo yake kama kawaida japokuwa amemrudia Mwenyezi Mungu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Zari kuamua kuchagua njia sahihi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu badala ya kushika mambo ya kiduniani? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe katika channel yako pendwa ya Bongo Choice Online, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumeke headline.